Hii ni Mandai TV News, habari nyepesi nyepesi. Jina langu ni Mr. Kibaoni, nipo katikati ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kumwangazia mnyama aina ya punda milia maarufu kwa jina la Ndasiata. Je, unamjua? Mnyama aina ya pundamilia kijana anayefahamika kama Ndasiata amezaliwa mapema mwezi Februari katika eneo la Ndasiata liliopo hifadhi ya taifa ya Serengeti. Pundamilia huyo anaonekana kuwa na upungufu wa madini aina ya melanini yanayomfanya aonekane kuwa na rangi nyeupe pe tofauti na pundamilia wengine. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la wanyama wa aina hii, ambapo miaka ya karibuni alizaliwa pundamilia mwingine maarufu kama Tira. Pundamilia Tira, tofauti na Ndasiata, ni kuwa kiwango cha melanini mwilini kilimfanya kuwa na rangi ya udongo na kupendezesha mbuga. Kwa sasa Tira anapatikana hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini Tanzania, ambako ndiko alikozaliwa. Hii imekuwa tofauti. Ndasiata na Tira wameleta mvuto wa aina yake kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti. Imezoeleka mnyama pundamilia kuwa na mistari mistari, yani mistari meupe na meusi. Miili yao imekuwa yenye kuvutia mashallah, na watalii wengi hupenda kuwaona. Kwa Ndasiata na Tira hawa kidogo mmoja ana ongezeko la madini mengi mwilini na kufanya rangi yake kuwa ya udongo, lakini Ndasiata ana upungufu wa madini hayo na kufanywa hawe mweupe angavu mwenye kupendeza. Jina langu ni Mr. Kibaoni kutoka hapa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Habari nyepesi nyepesi. Asante.